Mfuatilia TOPLEVELTZ, leo tunaye mkali mwingine hapa ndani ya TOPLEVELTZ na si mwingine ni Sholo. Hebu wakumbushe kidogo labda mnaweza mkamtambua kwa urahisi zaidi.
E bwana, mimi ndio Sholo hapa. Kama mnaikumbuka nyimbo yangu ilisumbua sana, inaitwa Mnanifananisha, au nyingine Sitaki Pacha Wangu. Kila kona mnanifananisha, mnanifananisha wanangu kwa hizi rasta. Hata Esikibe mwanangu alishadata, aliponiona mwanangu alilopoka, vile vile Sholo, lakini wewe ni rapa. Nikatabasamu mwanangu mimi nikacheka, ninavyomjua nikamwona Manjegeka, ninavyomjua nikamjua ataniandika. Kapita Sholo rapa, kapita, mnamjua? O Sholo rapa. O wanangu. Kapita hiyo.
Bwana noma sana, umetisha. Nadhani wafuatilia TOPLEVELTZ mtakuwa mmemtambua, ni mkali kabisa muziki wa Singeli, pacha wake Sholo Mwamba na si mwingine ni Sholo Rapa. Bwana, inakuwaje bwana?
E bwana, fresh kama kawaida, si wewe?
Hapo hapo. Mbona ukimya umekuwa mrefu sana? Kipi kinakufanya uwe kimya?
Hapana, ni management inayosababisha niwe hivyo, si unajua?
Yeah, okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi utakawaambie wanaokufuatilia na mashabiki zako kuwa management hamna?
Management ninayo, ndo kama hivyo ninavyokuambia, wiki ijayo hapa nataka niachie ngoma yangu mpya inaitwa Tialila.
Okay, na ujio wako mpya umejipanga vipi kuingia katika game upya kabisa? Umeona muziki wa Singeli sasa hivi unafanya fresh, unafanya vizuri. Wewe umejipangaje tena kurudi tena kwa mara nyingine?
E bwana, wasichoke, mimi nasisitiza wasichoke, wanifuatilie sana kwa kipindi hiyo, huo wiki unaokuja wanifuatilie sana kwa sababu kuna ngoma yangu mpya nahisi ni kali na itasumbua.
Okay, hiyo ngoma yako ambayo unataka kuitoa hivi karibuni ni video ama ni audio?
Ni video, audio hatuwezi kutoa sasa hivi. Tunaachia kitu audio na video, audio na video sasa hivi. Tumekuja kwa staili hiyo.
Okay, na soko la muziki wa Singeli kwa sasa hivi wewe unalitazamaje?
Na limesogea kiukweli kwa sababu sasa hivi watu wanafanya show mpaka nje ya nchi sasa hivi, si unajua? Ya, tumeprove kidogo kimaendeleo.
Okay, kwa hiyo wewe kama Sholo Rapa, tunaona kuna Sholo Mwamba. Huoni kama majina watu watakuwa wanachanganya changanya, huyu Sholo Rapa, huyu Sholo Mwamba? Huoni kama majina watakuwa wanaingiliana kidogo? Hujalitazama ile kwa upande mwingine?
Sijatazama kwa sababu usiangalie tu kwangu mimi, mbona kuna Young Dee, kuna Young Killer, kuna Young Junior, kuna Lil Wayne, kuna Lil nani, Lil Bo, yani majina sio, yani sio kikubwa ni uwezo tu nizungumze ki.
Wewe msanii gani ambaye unamhofia zaidi katika muziki wa Singeli?
Bwana, sijafikiria kumhofia mwenzangu kwa sababu mwenyewe napambana. Siwezi nikamhofia, nikimhofia najua nitakuwa nimeruzi hope.
Ila kwa upande wako yule ambaye unamkubali ni yupi?
Da, kidogo Msaga Sumu kidogo ana uwezo, anaimba, si unajua?
Okay, kwa hiyo tutegemee siku za mbele za usoni labda kuna kitu kitafanyika kati yao wewe na Msaga Sumu.
Bado sijafikiria, ila tu muziki wake naoimba mimi naukubali, si unajua? Naufuatilia, naupenda.
Okay, tofauti na muziki wa Singeli labda una music mingine ambayo unaweza kuufanya?
Naweza kama mimi unavyosikia jina langu ni hapa na chana fresh, naimba fresh.
Okay, na ulishia kurekodi ngoma labda ya kuchana?
Hapana, sijarekodi lakini na uwezo wa kufanya hivyo.
Okay, kwa hiyo zile maneno ya mitaani labda muziki wa Singeli wanaoimba sana wanakuwa ni watoto ambao wamekosa malezi mazuri ndio wanaingia katika muziki wa Singeli. Kwa hiyo hii kwa upande wako wewe unaionaje?
Siwezi nikasema eti muziki wa Singeli ndo watu walioharibika ndo wanaimba huo muziki. Sio kweli. Kwa sababu kuna watu wengine wana heshima zao, wana familia zao, wanaimba huo muziki na wanalisha familia zao kupitia huo muziki, kama mimi mwenyewe mmoja wapo. Yeah.
Okay, na hapa karibuni kidogo niliwahi kuona na manager ambaye anamsimamia Back Diamond Platnumz, Chada Boy. Chada Boy kwako wewe ni kama nani?
Na mimi ndio meneja wangu. Kama babake Diamond alikuwepo mimi meneja wangu zamani tu.
Okay, na Chada Boy tunaona pia ni kijana na pia ni mwanamuziki. Huwa anakusapoti kweli wewe au kwa sababu wewe mwanamuziki na yeye pia anataka kujisupport. Wewe unaona kabisa ataweza kukupa power ile kama ambayo anajipa yeye mwenyewe?
Ataweza, ndo kama hivi unavyoona anavyonisupport, kama hivi unaona interviews zinakuja. Kwa hiyo ana uwezo wa kunisupport. Yeah.
Okay, kwa hiyo neno lolote ambalo unaweza kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kama Sholo Rapa, unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanakufuatilia?
Wasichoke kufuatilia, waingie YouTube, waangalie magoma mapya yanayokuja mwaka huu hapo kwa kasi kutoka Waue King of Music.
Okay, na manager wako pia Chada Boy is a big boss. Unaweza kumwambia nini labda kutokana na uwezo wako na kipaji chako ambacho wewe unacho?
Asichoke kumsupport kijana wake, atie nguvu hivi hivi kama anavyotia nguvu kama tunavyoona.
Okay, hebu wape wengine ya mwisho, wape wengine ya mwisho.
Chagua jina kabebi, chagua jina, chagua jina nikuite, chagua jina, chagua jina kabebi, chagua jina nikuite Zari, mimi Diamond au Asilei, mimi kitandani fundi bongo, bahati mbaya lakini mimi siombi au Sinula mama wachula, nikikuita hivyo wanangumi watakula, wazee wa udenda wanavyopenda, ningekuita Lulu naogopa ya Kanumba, wanangu msala huo. Ni msala.
Bwana noma sana mwanangu, tisha sana. Amani. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, tulikuwa na interview na mwanamuziki wa Singeli na pia ni rapa katika hip hop, na si mwingine ni Sholo Rapa.
Unaweza ukaingia Instagram ukaniangalia kwa jina la Sholo Rapa, kwa YouTube ukiandika Sholo Rapa, bila kusahau pale kwenye akaunti yangu una subscribe, una like pale unanipata. Kwa Facebook unatumia jina hilo hilo Sholo Rapa.